Unapotazama urembo unaovutia machoni, huna budi kutambua ukuu wa Muumba na uwezo wake wa kutenda mema kwa waja wake. Kujaliwa na Maulana kulimwezesha Caroline Mukiri kujifungua salama mabinti hawa wawili Agosti 3 mwaka 2014. Ila baraka hii inamfanya kuhisi karaha moyoni mara kwa mara, si kwa kupokea watoto hawa wawili, bali ni hali ambayo watoto wake wa kike wamo kimaumbile.
Nilikuwa najua tuna expect mtoto mmoja. Nurse aka insist nifanyiwe scan cause alikuwa anaona huo mtoto ni mkubwa na ile time nangojea haitafika. So vile aliamua nikaagree kufanyiwa scan, nikaambiwa niko na twins. In May nilikuwa nasikia niko na uoga, I don't know why. Nika insist, akaniambia watoto wako salama, but mmoja amekaa vibaya, so wakati wa kujifungua itabidi nifanyiwe operation. Wakanituma mari, nilienda nikafanyiwa scan nyingine, daktari akaniambia the same thing, niko na twins lakini watoto wako salama. Nikamuuliza kama wako sawa, akaniambia watoto wako sawa, nisikuwe na uoga. From hiyo time sasa nikakuwa sawa cause daktari ashaniambia watoto wako sawa. After some weeks nikajifungua, so nilijifungua hata wakati haukuwa umefika, nilijifungua na 8 months.
Baraka hii ilimjia kwa njia ya watoto pacha walioshikana makalioni, hali ambayo madaktari wanasema japo si jambo geni kutokea, ni nadra kisa kama chao kutokea.
During those investigations, we are interested in finding out which bones are fused.
Vitabu vya wataalam vinanukuliwa kutaja kuwa kati ya watoto 49,000 wanaozaliwa, kisa kimoja cha watoto kushikana katika hali hii hutokea. Hali hii ambayo hospitali ya Meru walikozaliwa haikuweza kushughulikia kutokana na uzito wake, ndiposa mama na watoto wakahamishwa hadi Nairobi mwishoni mwa mwaka jana.
The investigations that we have done so far have revealed that they are sharing a common anus and they are fused on the lower sacral bones. And also there is a blood vessel that is communicating between the two twins. However, it's separable. But the main thing is we are trying to implement the best practice elsewhere, where is to separate the twins when they are of age and when it is safe. They are able to pass urine independently.
Safari ya mabinti hawa kutengana itahitaji kikosi kizima cha wahudumu wasiopungua 50, wauguzi, wapasuaji, wapasuaji wa kutengeneza upya viungo vya mwili, watakaowatia dawa na wengine wengi. Lakini kabla ya hapo, ngozi ya makalioni itahitajika kuvutwa ili kupanuka.
After separation, there is going to be a wound on the back of either of the two children. And my team will provide the expertise to cover these wounds. And the way we plan to do it is by expanding the available skin through a process called tissue expansion.
Kulingana na madaktari hapa, shughuli hii itahitaji muda, ustadi, subra na uweledi kazini ili kuweza kufanikiwa. Vitabu vya dini vinatueleza kwamba Mola hampi mja mzigo ile ambao anajua kwamba mja huyo anaweza kuubeba mwenyewe mgongoni. Ni mzigo ambao Caroline Mukiri ameweza kuubeba kwa miezi 16 sasa, huku akisisitiza kwamba anatarajia kuona ile siku ambayo ataweza kuondoka hapa hospitalini na kurejea nyumbani kuwalea watoto wake wawili kama mzazi mwingine yoyote, jambo ambalo madaktari katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta wanasisitiza kwamba wanashughulikia, huku akisema kwamba safari ishafika nusu, kinachosalia ni upasuaji ambao wanatarajia kufanyika katika miezi michache ijayo, ndiposa ndoto ya Caroline Mukiri iweze kutimia. Leila Mohamed, QTV, katika wodi ya watoto hospitalini Kenyatta, Nairobi.